Kama nishawahi kutangulia kusema pale mbeleni, kaunti ya Mombasa iko katika mstari wa mbele kupiga pambaja na kuweza kuikumbatia mfumo wa kuhakikisha ya kwa kila mmoja ameweza kupata afya. Na mtoto akizaliwa, kabla kukimbia, kwanza huanza kutapatapa maguu, akimaliza pale anaanza kutambaa, anatembea, akianguka anguka, mwisho hukimbia. Na tumesema ya kuwa bila shaka kuna mambo vipengee kadhaa ambavyo tulikuwa tunaona lazima tujaribu kurekebisha, na hii leo tumekubaliana wiki ijayo tutaanza kufanya mass registration baada ya kuweza kutatua yale mambo ambayo kwamba yalikuwa ni ya kiteknolojia. Tushaweza kukubaliana na wale ambao kwamba ni technology developers, watu wa SHA na serikali ya county na pia vile vile serikali kuu, jinsi ambayo kwamba itakavyokuwa. Na tukiweza kulifanya jambo hili litakuwa mwafaka kwetu sote. Jambo ambalo hatukulizungumza kwa sababu silo ambalo kwamba lilomleta hapa, lakini ni jambo ningependa kuweka bayana. Jamani, katika hii dunia sio kila kitu ni lazima kiangaliwe kwa ni kibaya. Leo nimeona katika vyombo vya habari vikizungumza kuhusiana na hizi mashini ya kuwa serikali za kaunti zililazimishwa. Kama gavana wa Mombasa, kaunti ya Mombasa ni kaunti moja ambayo kwamba haikusaini. Vipi mwingine atasema ya kuwa alilazimishwa kuweka sahihi? Kaunti ya Mombasa iko katika hali kuangalia ikiwa tutaweza kupata bei bora zaidi. Na nisikizeni nielezee mujue historia ya hili jambo lilitokea vipi. Katika katiba ya Kenya kuna ile inayojulikana kama summit. Summit ni mkusanyiko wa magavana na mkusanyiko wa rais na serikali kuu yake. Ndani yake kuna ma-auditor general, kuna control of budget na wengine wote wako katika ile summit. Ikakubalika katika mkutano wa summit ya kwa kuna haja ya ile ilikuwa ni mwanzo ya zamani ya leasing of equipment iendelee. Kisha tukasema ya kwa vile ile contract inamalizika, sasa hivi tunataka kwenda katika mfumo mwingine. Ikiwa leo wacha kuweza kufanya leasing ya equipment, hata ukaenda sokoni, bei ya embe moja na bei ya pakacha la embe ni tofauti. Kila ukifanya wingi inakuwa ni rahisi zaidi. Ikakubalika katika summit ya kuwa hizi equipment leasing iweze kufanyiwa advertisement na serikali kuu, kisha baada ya pale tuweze kukagua na kuamua yule anayetaka, anayehisi ya kuwa mashini hii itamfaa, kama ni x-ray, ni mashini ya CT scan, ni mashini ya dialysis, ni mashini ya nini. Kila ukitumia mashini ile katika hospitali yako, ile kampuni inakuchaji pesa kadhaa, na pesa nyingine unaweza kumchaji yule mwenye kutumia ambaye yeye atalipiwa na ile SHIF. Sasa leo naona katika magazeti ya kwa magavana walikuwa hawana njia nyingine. Mimi nauliza, mimi mwenyewe hapa ni gavana wa Mombasa, mbona sisi tumesema ya kwa kabla hatujaweza kusain tuweze kuangalia, kwa sababu idadi yetu ya wale ambao kwamba wenye kutumia hospitali zetu ni nyingi. Tukasema tuangalie wingi wetu ili tuweze pengine tutaweza kupata bei nyingine. Hakuna aliyelazimishwa, hakuna aliyewekewa bastola katika kichwa akaambiwa lazima usaini uweze kuchukua, wala si kampuni moja iliyoweza kupata kandarasi hii.
Kampuni zilizoweza kupata kandarasi hizi ziko lots. Kuna lot ambayo kwamba ina deal na mashini hizi na hizi na hizi. Kuna kampuni nyingine iliweza kushinda mashini hizi na hizi na hizi, kampuni nyingine mashini nyingine. Na nikaonelea ni bora, kwa sababu najua tufanyeni yote, lakini tusiyafanye katika hali ya afya za watu wetu. I just want to make it very, very clear that as the second largest county in Kenya, and the county, one of the largest counties in terms of medical infrastructure, there is no one who was coerced, there is no one who was forced, there is no one who was told there'll be a punitive measure if you fail to be able to take equipment that had been advertised. And for the avoidance of doubt, this was the decision that was made at the summit. A decision the summit is involves all the governors, it involves all the stakeholders from the Auditor General, Controller of Budget, the President himself, and at his pleasure, his cabinet is there as well. And once we were there at the summit, it was decided collectively that let there be a system where we have one singular unit of advertising for purposes of economies of scale, not for purposes of enforcing. I think it is vital. Honestly, are there some things that can be called out? Yes, they are. But is everything worthy of calling out? No, it is not. Especially when it comes to matters of health. The concept was simple. Instead of buying a piece of equipment worth millions of shillings, someone comes and places the equipment at your hospital. For every single patient who visits and uses that facility or that particular equipment, the reimbursement that is going to come from the Taifa Care, the amount that is going to be paid, a certain amount remains at the facility, a certain amount is paid at the facility to the company that invested in that equipment. No illegalities whatsoever. And I just thought I'd make that clear. And likewise, I want to thank the senior economic advisor of the president, His Excellency Moses Kuria, for coming over. The issues that we had, we've always said as Mombasa, we're going to embrace the national universal health coverage, and we are more than willing. And next week we'll be announcing to the public where we're going to do mass registration. And not only are we going to do mass registration, the county government of Mombasa thereafter is going to come up with a sponsorship program that we can be able to look at those who are indigents. We've done this before. It is not something that is news or anything. We did this when NHIF was in place, and we're now going to do this now with SHA and SHIF in place so that we can be able to pay for those who are needy, and every single person can be able to get equal, affordable healthcare. Should be something that is across the board. Kwa hayo mengi, asanteni sana, na ningeomba tu wanahabari, tukiwa tunaandika hizi vitu, ni kweli ni majukumu yenu kuweza kukosoa pahali pa kukosolewa, lakini kama mambo kama haya, mimi tu nilisema nije wazi hapa kama gavana wa Mombasa, kaunti ya Mombasa haikusaini, haijashurutishwa, haikulazimishwa, haikuwekewa bastola katika kichwa ya kuwa lazima usaini. Vereje wengine wanasema ya kuwa walilazimishwa. It is a lie. Asanteni sana. Waziri, karibu sana.